Bora zaidi, ya kuwa mtu bora zaidi, ya kuwa mtu bora zaidi. Na unapokuwa mtu bora, maana yake sasa unazidi kupunguza ajali zisizo na lazima kwenye mahusiano.
Come on now. Come on now.
Kwenye mahusiano kuna vitu viwili, kuna ajali ambazo hizo ama unataka ama hutaki zitatokea. Nakumbuka wakati mimi nakaribia kufunga ndoa, tulienda kwa mmoja wa walezi wetu. Mimi naamini katika kulelewa, kwa nina watu walionizunguka. Tulienda kwa mmoja wa walezi wetu, actually Dr. Ole. Tumeenda na mke wangu, tumekaa kwenye kiti kama hapa na hapa, na yeye amekaa pale. Sasa tunajua kwenye kipindi kile wakati ndoa inakaribia, hakuna kipindi waga cha moto kama kile. Yaani unamuona huyu ndio malaika. Yaani huyu, yani si msalaba mbele, dunia nyuma.
Dunia yes.
Unaona huyu yeye ndio ameanza mbele, msalaba unakuja, dunia nyuma. Yaani hakuna mtu mtakatifu kama huyu. Kwa hiyo mzee akatuuliza, Dr. Ole, Pastor Dr. Ole mchungaji wangu akatuuliza, akatuambia, what do you expect from each other? We tukaanza kutaja. Alipofika sehemu yangu, mimi nikasema kabisa with all the confidence kwamba mimi kila nikimwangalia mke wangu napenda upole wake, yani sioni atanikosea wapi. Kweli nilisema, na nilisema sio out of excitement. Nilisema yani ilitoka ndani kwa kuamini kwamba huyu mtoto amenyooka kiasi kwamba yani kwa kweli mimi sioni mahali bani amepinda.
Kwa kuamini.
Mzee unajua alifanyaje? Aliangalia na miwani yake fulani, akaniangalia alafu akaniambia, trust me you're going to find some things you have never experienced before. Aliniambia kwa Kiingereza, trust me you are going to find some things you have never experienced before.
Come on now.
Alafu mimi moyoni nikasema, mzee vipi bwana?
Kama wanavyotuangalia hawa sasa hivi.
Yaani kama wewe ambavyo kuna mambo sisi unasema hawa vipi hawaelewi, sisi tuna dunia yetu.
Kama wanavyotuangalia.
Trust me you. There are some things ambavyo niliviona sikuwahi kuviona mahali pengine popote.
You gonna find out.
Lakini lile neno liliniponya.
Yes.
Ninaamini na yeye kuna vitu aliviona kwangu. Kwa mfano kama hiyo ngoma ya kuoga mara moja versus mara tatu, au mimi naenda mara mbili, yeye anaenda mara tatu, aliviona akarudi akasema, aha, now this is my man. Jambo ambalo sikio halijawahi kuona, halijawahi kusikia, wala jicho halijawahi kusikia, ndio akakutana nalo. Lakini kitu gani kilichotusaidia ni kwa sababu baada ya kupata lile neno sikupuuza, nililiweka moyoni.
Yes.
Kwa hiyo nikaanza kujua, let me prepare myself.
Yes.
Jambo la tatu nimalizie kwa haraka.
Yes.
Ukishajikubali na kutamani kuwa bora zaidi, jambo la tatu la msingi litakalo kusaidia, ishi sasa na mengine ya kukute baadaye. Nilimsikiliza siku moja TD Jakes alikuwa anahubiri mahali fulani, akasema jambo moja lina nguvu sana, na nina nukuu alichokisema TD Jakes. Alisema changamoto kubwa ya ulimwengu wa sasa tunayoishi, watu hawaishi ila wanasubiri. Mtu yuko shuleni, badala ya kuishi anasubiri amalize shule. Mtu yupo kwenye internship, badala ya kuishi anasubiri apate kazi. Mtu yupo single, badala ya kuishi anasubiri apate mchumba. Mtu amepata mchumba, badala ya kuishi anasubiri aolewe. Mtu ameshaolewa, badala ya kuishi anasubiri apate watoto. Akishapata watoto, badala ya kuishi anasubiri ajenge gorofa. Man, utasubiri mpaka lini? Kwa sababu gani? Kwa kadiri unavyozidi kusubiri ndivyo ambavyo moyo wako unazidi kuondoa ujasiri juu yako wewe mwenyewe, na ile self esteem yako, nguvu ya kujikubali inashuka, thamani yako inashuka, kwa sababu unadhani mpaka nitakapopata, mpaka nitakapofika, mpaka nitakapofika ndio nitatakiwa kuwa na hichi. Kwa hiyo inapozidi kushuka tayari, na ndio maana utaonaga kuna watu ambao walikuwa ni watu very smart wakiwa nje, wakiingia kwenye ndoa unajiuliza huyu ndio yule yule. Hivi nadhani kinachofanya wa mama labda wa baba, I'm sorry, wa mama wa baba anakuwa tu ni mtu rough. Alikuwa akiwa binti amependeza, lakini leo anaamua tu anafunga kanga, yani tena anafungia popote.
Amependeza.
Yani anaweza akafungia hapa, akafungia hapa, akafungia hapa. Unadhani ni kitu gani? Ni kwa sababu ameishi kwenye mchakato wa kusubiri, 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 kusubiri. Alafu sasa subira haijavuta heri, ila imekuwa ngoja ngoja iliyoumiza nini? Matumbo. Kwa hiyo hapo sasa Dear brothers and sisters, kama uko single au kama uko mahali fulani Mungu amekuweka, usipoweza kuishi sasa, hautaweza kuishi kesho. Haitawezekana. Moja kati ya kitu ambacho mimi nimekiexperience kwa muda mfupi ambao Mungu ametupa neema, kwa miaka michache Mungu ambayo ametupa neema ya kukaa na mke wangu, ni kwa sababu nimegundua ndani yake yeye tayari ameshajaa na ndani yangu mimi tayari nimeshajaa. Yaani kwa hiyo tulipokutana ni ujazo umeshakutana. Kwa hiyo tunaishi kutokea pale vile tunavyovijua, tunaanzisha dunia nyingine ya kwetu, tunaenda pamoja. Sasa wengi wetu tunasubiri sana, yani kwamba mimi mpaka siku nitakapo, mimi mpaka siku nitakapo, mimi mpaka siku nitakapo. Alafu hiyo siku inayokuja, kwa sababu unajua usipoishi leo ukaisubiri kesho, jambo moja likikudisappoint linakuvuruga kabisa mfumo mzima wa maisha. Ngoja niseme jambo hili la mwisho, Pastor Morris. Asante Roho wa Mungu amenikumbusha kitu cha muhimu sana. Kwa mfano, wote tunakubaliana kwamba sio sawa kuwa na mahusiano ya kimapenzi, sex before marriage.
Yes.
Wote tunakubaliana hivyo. Msiniangalie macho mazito. Kama tunakubali, yani hata kama ukubali sema hapana. Si tunakubaliana hivyo, si ndio?
Ndio.
Hawajasema kwa nguvu. Mama pastor anasema hamjasema kwa nguvu, Pastor Neema. Si ndio? All right.
Yes, Lord.
Wote tunakubaliana hivyo. Lakini kwa nini iwe hivyo? Nafikiri hebu tukae kidogo hapa, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho mimi nimekiexperience katika neema Mungu alionipa kufanya huduma, kuongea sana na vijana. Nafikiri kuna wakati ama wazazi ama walezi ama sisi wachungaji, kuna wakati tumesababisha matatizo kutokea kwa watu tunaowaongoza kwa sababu hatukuwaambia kweli waliopaswa kuisikia, lakini tuliwaambia kweli waliotaka kuisikia. Now, umeambiwa, Roho Mungu nisaidie. Najua tupo kwenye African culture, lakini nisikilize tu. Umeambiwa wewe kijana, wewe binti, jitunze, mume wako kukute ukiwa bado na ujana wako, ukiwa bado uko bikra. Ni jambo zuri sana. Ni jambo zuri sana, na nina encourage hata sasa nakwambia jitunze kijana, jitunze, kuna thamani katika kujitunza. Lakini kwa nini unajitunza ili ukutwe katika hali hiyo? Hiyo ndio swali.
Swali kubwa.
Kwa sababu wengi wetu tumejitunza ili kujihesabia haki sisi wenyewe badala ya kuhusiana na Mungu.
Come on.
Tunajitunza ili kutunza mahusiano yetu na Mungu, sio ili kwenda kupata credit ama kwenda kuwa hero unapoingia ndani ya ndoa.
Come on now.
Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Sasa tumekaa kwenye dunia ambayo, na utagundua watu innocent wengi ndio wanaoangushwa sana na mahusiano. Wewe pastor umekaa kwenye ndoa muda mrefu, mmekaa kwenye uchungaji muda mrefu, mnaelewa, umefanya counseling na watu wengi. Utagundua kesi za watu wengi ni za watu wale ambao walikuwaga very innocent, ndio wengi wameumizwa. Kitu gani kilichowaumiza? Ni kwa sababu wakati mwingine ni jambo lile lile alilolipitia mtu huyu ambaye pengine hakuwa na past nzuri sana. Huyu mtu innocent amelipitia, anadhani kwa sababu mimi niliolewa ama nilioa nikiwa simjui mwanamke ama simjui mwanamume, nina deserve kuwa treated kwa namna hii as my dear. Utaimba haleluya, hosana na Yawe.
Hosana na Yahweh.
Kwa hiyo utagundua watu wengi wana maumivu kwa sababu haki yao haikuwa na motive sahihi nyuma yake. Yaani mtu amejitunza kwa sababu anataka kwenda kuwa hero, lakini sio kwa sababu anataka kumpendeza Mungu. Kama unajitunza, jitunze kwa sababu unataka kutengeneza mahusiano yako kati yako wewe na Mungu, sio kwa sababu unataka kwenda kuwa hero mahali fulani, kwa sababu mambo yale yale atakayokutana nayo mwenye past ambayo sio nzuri, inawezekana ndio mambo hayo hayo utakayokutana nayo wewe.
Come on now. Come on now.
Ukiingia na ufahamu wa kusema kwamba kwa sababu mimi nimekuwa hivi, natakiwa kuwa treated namna hii, umenikuta niko hivi, unatakiwa no, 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 no. Hivyo hivyo jinsi ulivyo, utakavyoenda, Mungu alivyokupa neema, lazima uelewe Kwamba bado una mambo ya kujifunza na kuna vitu vitakukuta sio kwa sababu ulijitunza ama haukujitunza, ila ni process, mchakato wa ukuaji utawalazimisha kupita kwenye mambo ambayo yataleta msuguano. Yani hiyo haihusiani na wewe kuwa uliingiaje. Kwa hiyo siku tutakapoweka huu mstari sawa hapa kwamba ninafanya haya yote kwa sababu ya Mungu,
Ili. Yes.
unapoingia kule hautasema amenidisappoint, kwa sababu haukumfanyia yeye ile ulimfanyia Mungu.
Yes. Yes, ulifanyia
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Alafu ya pili ndiyo mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
powerful stuff. Powerful stuff. Kiwango chako cha mahusiano na Mungu kitaamua wewe uwe mme au mke wa namna gani.
Na Mungu wa namna gani? Come on.
That is very powerful, Pastor Fred. Yaani chochote unachokifanya katika maisha yako sasa hivi, usikifanya ziifu utakwenda kupewa kombe la ushindi.
Yeah, that's great. You.
Hakuna kombe unaenda kugaiwa, ndugu yangu. Kama unasubiri ukifika kule itakuwa hivi, hey, tengeneza maisha yako wewe na Mungu, ili Mungu akupe mtu ambaye na yeye ametengeneza maisha yake yeye na Mungu. Hapo mtaanzia pazuri, weakness or not. Hapo mtaanzia pazuri. Jamani, this stuff is so powerful. Naona muda umesogea, lakini ilibidi hichi kitu kitoke. Na Pastor Fred, nashukuru sana, umeelaborate vizuri sana na sitaongeza chochote. Ila kama kuna mtu naweza nikaruhusu swali moja, maswali mengine tutayajibu baada ya ibada ya pili. Kwa hiyo kama kuna karatasi za maswali ningeletewa dakika katika sekunde labda 30. Nichague maswali mawili au moja tujibu katika dakika 10 tu, chini ya dakika 10 actually, ili yote hayo mengine tuyafanyie haki katika ibada ya pili. Jamani, mnaona kitu ambacho kinaonekana chepesi au kirahisi sana, lakini kina uzito katika maisha yetu ya kiroho sasa hivi. Maisha yetu ya kuishi, sio kusubiri. Amesema very powerful point kwamba nasubiri nikiolewa au nasubiri nikioa. Nasubiri nikipata kazi au nasubiri nikianza biashara. Ishi kwa sababu ndani yako kuna nguvu ya Mungu ambayo inakupatia kuishi kwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutakuwa tunaendelea na hili somo for the next 4 weeks wakati tunasubiri maswali. Jumapili ijayo tutaendelea mpaka mwisho wa mwezi huu wa 8. Na tumeanza kutokea kwenye mahusiano ya mtu na Mungu na mtu na mtu, na tutaendelea kwa kadri tunavyoendelea mpaka tutafika kwenye mahusiano ya ndoa, ya mtu na mtu ndani ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen, amen. So tutajibu maswali mawili naamini. Ili swali moja. Okay.
Okay.
Okay, ngoja ni nani hapa ili hapa nafikiri naona kama kidogo heavy.
Heavy.
Yes. Ili hapa bwana, ili Pastor Fred naamini. All right. Let me read this question. Ameandika Kiingereza, lakini kuna mtaalamu hapo wa lugha ya Kiswahili, yeye ni mwandishi wa vitabu. Bwana amemtumia kuandika vitabu vitatu, si ndio?
Yeah, vinne.
Vinne. Come on somebody. Okay, huyu mtu anasema hivi, hebu niangalie muda mke wangu ili tufanye upesi. At what point in your relationship should partners share about their past, dating history, family issues, etc.? Katika wakati gani katika mahusiano haya inabidi tushare historia zetu za mahusiano, don't do it, au family issues katika muda au stage ipi?
Very powerful.
Mimi labda nijibu kwangu mimi tu binafsi. Mimi na mke wangu tulichokifanya, we did share, but hatukushurutishana Kushare, yani hatukuwa na maswali ya kihakimu au kesi, niambie umewahi kudate watu wangapi, historia ya huyu ilikuwaje. Hatukushare in details. I'll be honest with you. Ukiniuliza mimi, there is no need kwa mtu ambaye ameshamjua Mungu, kwa mtu ambaye ameshasema neno la Mungu linasema ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe ya kale amefanyeje?
Kipya. Yamepita.
So sioni haja wewe kudadisi mambo ya nyuma yalikuwaje in details. Sidhani kama atakusaidia. Sidhani kama atakusaidia. Labda mke wangu useme kidogo kama Pastor Fred hajaongea.
Yeah. Nilikuwa na ulivyosema hilo swali nilikuwa nafikiria kwamba kuna okay, unaenda first date, alafu first date unaanza kumwambia unajua familia yangu iko hivi, sijui nini, sijui nini, sijui nini, yani blah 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 blah.
Arudi tena.
That is just too much. Okay? It's too much. Kwa hiyo kwenye kipindi hicho kusema kweli ni kitu ambacho tuna progress. It's a progressing thing. Umeona? Yani ni kitu ambacho unaanza kuongea kidogo kidogo. Kwa hiyo sio vitu ambavyo unamwambia mtu tu boom hivi. Yani within those conversations utajikuta kwamba unaanza kuongea vitu ambavyo vilikuwa in the past, vitu ambavyo vina nani. Alafu pia as you're looking at this person, you're looking at this person kuangalia kwamba huyu mtu I'm dating them to marry them. Umeona? Kwa hiyo as I'm dating them to marry them, yani I want to make sure kwamba I'm observing those things. Kwa hiyo hautaki kuweka vitu vyote hapo alafu ukakuta hey, this thing doesn't work out. Kwa hiyo pia umeshatoa vitu vingi ambavyo kwenye hii relationship ambavyo havita work out. Kwa hiyo ni progression ambayo inatokea ambayo as it goes on. Yeah, na sio tu unaishia tu kwenye dating, hata kwenye ndoa bado tunaendelea kuongelea hivyo vitu. Sio kwamba yeah, so vitu ambavyo tumesha date kila kitu anamjua huyu anamjua huyu. No, ni kitu ambacho kinakuwa progression. Yeah.
Alright, mimi ninaamini kwamba wakati sahihi, kwa sababu wanasema ni wakati gani? Wakati sahihi wa kuanza kuongea especially kwa ajili ya mambo mazito ni wakati ambapo tayari mmeshahakikisha kwamba hii safari inatupelekea ndoa, ndio mwanze kuongea. Lakini Pastor Neema amesema kitu very powerful kwamba hebu tuache muda uamue. Yaani usifike pale unaanza kujieleza. Yaani umefika tu siku ya kwanza, mimi yatima. Yaani acha muda uamue. Kwa sababu kuna mambo yanatokea, yani kuna mambo ulazima wake unakuja kulingana na muda. Sasa shida nafikiri watu wengi pia, kwa nini watu wengi wanaachwa na maumivu? Kwa sababu watu wengi wanakuwa wameshakuwa uchi mbele za watu kabla. Na nikisema uchi naongelea kwa habari ya kusema mambo ambayo hukutakiwa kuyasema kabla ya wakati, alafu ile kitu hai work out. Na ndio maana nakwambia kwenye mahusiano, hebu Mungu akusaidie kutumia zaidi ya akili kuliko kutumia zaidi hisia. Kwa sababu hisia ukishikwa tu hivi inakufanya haya, anza kujieleza, anza kujieleza. Akili inakwambia bado tulia. Kwa hiyo sasa ukitumia hisia utaanza kusema mambo kabla ya wakati. Sasa kitu kinachotokea, mimi ninaamini pia katika kushare, kwa sababu kuna mambo yanaitwaga surprises. Ni bora kuna vitu kama unajua vitakuja kulipuka mbele, ni bora uviongee sasa hivi ili vitakavyokuja kulipuka visiwe vipya kwa huyu mtu. Lakini pia jambo la msingi la pili sana ambalo litawasaidia especially kwa vijana ambao wako single na vijana ambao tuko kwenye mahusiano yale ya awali kabisa yanayopelekea ndoa, ni vizuri mkishakubaliana na muwe mmesomana, huyo mtu unayemwambia hayo mambo ana uwezo wa kubeba kiasi gani. Kama hana, kuna vitu ninakushauri kaa navyo mpaka wakati utakapofika. Kwa sababu na pia hata kwenye kushare kuna level. Kwa mfano umefika tunaanza kuongea, mtu anaanza kuuliza kwenye relation, umeshawahi kuwa na watu wangapi? Unajielezea, bwana mimi nimewahi kuwa na watu 4. Sasa wewe unayeuliza hilo swali ni vizuri ukajua moyo wako uko tayari kusikia hilo jibu la watu 9 au 4 au hauko tayari. Kwa sababu unakuta ukishaambiwa 4 mtu kwa hiyo mimi 5. Ndio wewe 5. Sasa si umetaka kujua wangapi? Na akishaambiwa 4 Anaanza kwenda kwenye details zaidi. Unajua ni vizuri kuna mambo mengine tuyaache tu juu juu yapite, kwa sababu unaweza ukapoteza mtu ambaye ni sahihi kabisa kwenye maisha yako, sio kwa sababu hakuwa sahihi, kwa sababu moyo wako ulishindwa kubeba information. Unaanza kujiuliza hao wanne wote wote nini? Haya, mtu wa watu mkweli anakwambia yeye wote. Mara ngapi? Mara ngapi? Sasa hayo maswali, najua tumeokoka, lakini najua pia kuna watu tuna past. Kuna watu tumeokoka labda mwaka jana, wiki mbili zilizo, haifichi, haifuti, labda jana usiku umempa Yesu maisha yako, haifuti maisha uliyokuwa nayo.
Labda jana usiku.
Sasa hizo information ukishakuwa nazo, hakuna kitu kina, kitabu changu cha pili nimeandika kinaitwa Badili Chanzo cha Taarifa. Hakuna kitu kina nguvu kama taarifa. Unajua ukishapata hizo wanne, yani ukikaa kila ukimuona kichwa chako kinaanza kuhesabia 1, 2, 3, 4. Mimi siwezi, mimi siwezi. Hata kama, kwa hiyo ukiona moyo wako ni mdogo, una uwezo mdogo wa kuhandle mambo.
Usiulize.
Uliwahi kuwa kwenye mahusiano? Ndio. Mmeamaliza? Ndio. Ilikuwaje? Mmemaliza salama? Ndio. Kuna surprise yoyote niitegemee? Hapana. Haya, tembea na Yesu, tuendelee na maisha yetu, kuliko kwanza kujua walikuwa wangapi, wanne, lini, ilikuwaje kuwaje, hebu nielezee ilikuwaje kuwaje. Yale mambo yanakula moyo wako na yataendelea kuwa kumbukumbu kwenye maisha yako. Kuna siku atakukosea, utasema mimi nilijua tu mtu mwenye watu wanne hawezi akawa na tabia, yani hawezi akawa vizuri. Unaona kinachotokea? Kwa hiyo ni vizuri kuulizana, lakini ni vizuri unapouliza kwanza wewe ujiulize, moyo wangu mkubwa kiasi hicho cha kubeba? Lakini jambo la pili, wewe unayemwambia mwenzio lazima wewe unausoma kwamba huyu mtu moyo wake mkubwa. Ukiona moyo wake mdogo, kumsaidia. Kuna mengine mwambie, bwana, uliwahi kuwa na mahusiano? Ndio. Ilikuwaje? Hivyo. Hivyoje? Hivyo. Imeisha. Usiingie kwenye details zingine.
Alafu Pastor Fred, tutaongea baadaye, lakini kuna watu wamepiga sana makofi. Wamekaa kwenye mixer kule. Wakati nasema share walipiga makofi. Usishare in details wamepiga makofi.
Kwa hiyo uko kundi gani wewe sasa?
Kwa hiyo uko kundi gani sasa? Lakini ngoja niseme hivi, Mungu awabariki sana jamani. Tutaendelea ibada ya pili. Tutakuwa na maswali haya yote tutauliza ibada ya pili. Asanteni sana kwa kuwa part ya ibada hii. Nitashukuru tutaenda kutoa sadaka, alafu immediately naamini ibada ya pili itakuwa inaanza.